Come on! Dive into the world of sports with United TZA.
Habari za wakati huu, shabiki wa soka popote pale ulipo, karibu sana, karibu tupeane habari mbalimbali ambazo zimetokea pale klabuni Manchester United. Tunakutana hapa kila siku kwa ajili ya kupata update hizo mbalimbali. Kwa hiyo ikiwa umefika hapa kwa mara ya kwanza, karibu sana, tunafurahi kuwa nawe katika sehemu hii kwa sababu ni sehemu ambayo tunakutana hapa kwa ajili ya kuzungumza pamoja, lakini pia huwa tunafurahi sana kupokea maoni yako. Kwa hiyo baada ya video hii pale chini kuna sehemu ya comments, tutafurahi sana ukituachia maoni yako, lakini pia tunapatikana katika mitandao mingine ya kijamii. Ukienda kule X, TikTok na Instagram unaweza kutupata huko pia kwa jina la United_TZA. Basi karibu sana. Leo tuongee kidogo kile ambacho kimetokea jana wakati ambapo bwana Ruben Amorim rasmi alifika katika klabu ya Manchester United na jana alifanyiwa Old Trafford Tour, akapitishwa katika uwanja mkubwa na kutazama mafanikio ambayo klabu imepata, akaonyesha makombe, akaonyesha historia ya klabu na mambo mengine kama hayo. Lakini kwenye tour hile kuna jambo fulani ambalo ni zuri ambalo mimi nilipenda kutoka kwa Amorim alipokuwa akifanya hiyo tour, nikaona okay, hili jambo lazima nije hapa tulizungumze kidogo. Lakini kabla tujafika huko, tambua kwamba alifika katika uwanja wa Old Trafford, alipita kwenye dressing room, alizungumza na baadhi ya wafanyakazi na wa pale Old Trafford, lakini pia akatazama uwanja, akakaa kwenye managers bench, akaingia kwenye press conference room. Sasa alipoingia kule kwenye press conference room ndo alifanya kile kitu ambacho kimenimpress sana. Alipofika pale akakaa kwenye ile anapofanyia press conference, makocha, akakaa pale, alafu akasema kwamba hii inachekesha kwa sababu hapa namnukuu sasa, sio kwamba naongea mimi sasa, hapa namnukuu, alisema kwamba hii inachekesha kwa sababu nimekuwa nikitazama sehemu hii, chumba hiki kwa muda mrefu sana, akimaanisha kwamba alikuwa akitazama chumba hicho kwenye televisheni. Akasema lakini I'm here now. Wiki ijayo Jumapili dhidi ya Ipswich Town tutakuwa tayari. Wow, nilipenda sana yale maneno. Ni maneno ambayo yanaonyesha vibe, yanaonyesha utayari wake wa kufanya kazi. Lakini pia kitu kingine ambacho nimekiona kwa Ruben Amorim ni mtu ambaye inaonekana ana charisma ya kuongea. Ni mtu ambaye anaonekana ni kocha ambaye anaweza kuhandle vizuri sana vyombo vya habari. Unajua kwa soka la Uingereza, wanahabari wamekuwa na changamoto kubwa sana kwa makocha, hasa makocha ambao hawawezi kuhandle pressure na kuhandle maswali ya wanahabari, sababu wanahabari wengi wa Kiingereza ni wanahabari hata sasa kwa makocha foreigners, ni wanahabari ambao kweli wanatafuta sehemu tu ya kutafuta controversy, na pia wanapokuwa na wahoji makocha wanauliza maswali magumu na nini, lakini anaonekana kama yeye ni mtu ambaye moyo wake umetulia na mambo hayo hata yamuogopeshi sana. Kwa hiyo nikasema kwamba huyu ni kocha ambaye nafikiri anaweza kaenda vizuri sana pressure ya wanahabari ambao watakuwa wanamshambulia pale Uingereza, sababu kwa kawaida atakuja ndio atafanya vizuri labda mechi ya kwanza, mechi ya pili, akipoteza mechi moja wanahabari watataka kumula kichwa, wataanza kumsumbua, wataanza kufanyaje, wataanza kumuuliza maswali magumu kwenye press conference, wataanza kusema oh he's sacked, he's gonna be sacked na mambo kama haya. Kwa hiyo ni muhimu kocha wa United au anaweza kuhandle pressure, na hii sio kwa kocha tu, hata pia kwa wafanyakazi lazima, waamini kwa wachezaji pia lazima, mchezaji wa Manchester United unajua jinsi ya kuhandle pressure ambazo zinaweza zikakusumbua hasa unapokuwa pale klabuni, hasa ambapo kiwango chake kinakuwa kimeshuka chini. Kwa jambo hilo nafikiri Amorim analiweza vizuri na hii nahisi halitampa sana shida kwa sababu ya hali yake ambayo nimemuona kwenye press zake anazofanya, lakini pia jana alipofika Old Trafford jinsi alivyokuwa na handle yale mambo, nikagundua kwamba ni mtu ambaye nafikiri ata handle vizuri pressure za waandishi wa habari. Lakini pia na English nzuri sana, pia language pia sio tatizo, the way anavyoongea you can see kabisa yuko fluent. Kwa pia nafikiri hilo ni jambo zuri pia. Taarifa nyingine imetoka kwa Jacob Spain wa Daily Mail, amesema kwamba Jumatatu ya wiki inayoanza Ruben Amorim anaweza kaongoza mazoezi ya timu kwa mara ya kwanza. Maana yake ni kwamba kibali chake cha kazi kitakuwa tayari kimeshatoka. Kwa hiyo tutarajie kwamba tunaweza tukapata clips za mazoezi akiwa tayari na wachezaji wakiwa wanafanya mazoezi katika uwanja wa Carrington. Hiyo ni habari njema. Kwenye hatua za mwisho za kukamilisha kibali chake cha kazi, kwa hivyo ataanza kazi rasmi. Basi naomba nimalizie video hii kwa kuuliza swali. Je, wajua? Unajua kwamba Ruben Amorim toka mwaka 1969 Je, wajua kwamba huyu ndo kocha mdogo zaidi ambaye United imewahi kumteua? Kwa sasa Ruben Amorim ana miaka 39, atakuwa miaka 40 Januari, lakini hakuna kocha ambaye ameteuliwa wa miaka hiyo toka mwaka 1969 ambapo aliteuliwa bwana McGuinness ambaye kipindi hicho wakati anateuliwa kwa kocha alikuwa na miaka 31. Lakini toka hapo tumekuwa tukipata makocha ambao wana umri mkubwa. Kwa maana yake huyu ndo kocha wa kwanza ambaye ni mdogo zaidi. Hii inakwambia nini? Hii inakwambia kwamba ana career kubwa sana mbele yake na naamini kabisa atapambana kutengeneza career yake akiwa na klabu kubwa kama Manchester United. Hiyo ni habari ambayo ningependa kushare na wewe wakati huu. Endelea kutuachia maoni yako, tuachie like, lakini pia share video yetu na pia utufuate katika mitandao mingine ya kijamii kule X, TikTok na Instagram. Unaweza ukasearch pale United_TZA na kule pia tunapata habari updates na tufanya majadiliano kuhusu yale ambayo yanaendelea kutokea klabuni Manchester United. Na kutakia wakati mwema kwa sasa.
Come on! Dive into the world of sports with United TZA.